Fanya mziki, unaweza sema challenges zimekuwa zipi?
Challenges zipo kama huwezi kosa. Challenges zipo. Challenge unajua tunahitaji pesa kufanya mziki vile vile. So pesa kwenda studio kushoot also ni program na ni very challenges also to get a place to perform is also difficult. Especially wakati tuna deliver gospel music kupata shows it's complicated. Concert also is very complicated. So huwezi pata rahisi na unataka udeliver that message, you have that upate chance ya kuperform, inakuwa ni challenge. That is one of the challenges tunapata sasa hivi. Alafu mwanzoni imekuwa ni shida, labda umeshatoa ngoma alafu umeshindwa utaipeleka wapi, utasikisha naye, unaelewa. Also in one of the challenges unapata kama una grow, unaelewa. Yeah. Secondly, kuna wale wanaweza sema huwezi weza, kuna wale watasema utaweza. So ni wewe unajua vile una stick wapi, kwa sababu kusikiliza watu vile vile wakati mwingine unaweza ukapotea. Kweli kabisa.
Well, wasanii wa gospel ambao wanafanya nyimbo za Injili, I feel like wengi wao nimewasikia wakicomplain kuwa haiwalipi. Manake unaitwa ukaperform kanisani, unaambiwa ni huduma, you know that you're not given anything in return. So for you, has or is music paying you?
Siwezi sema inalipa vile kwa sababu unajua hii ni huduma na wakati umeitwa ni wito. Wakati umeitwa enda hubiri Injili, utahubiri Injili, utahubiria watu. Kwa kazi ya Mwenyezi Mungu hahitaji malipo kwanza, unaelewa? Wewe jitume, hakikisha umefanya kile kitu unafaa kufanya. That's most important, eh? Kama pesa itakuja, itakuja wakati wake, hauwezi ukakata vile vile. Na ikikata imekata.
But how do you earn your daily bread? I mean, you need to eat, you need to pay rent, you need to, if this is solely what you're doing, hata kama ni huduma, how do you, unajikimu kivipi?
Okay, you have to look something else you can do. Okay, when you, unajua kuna the second thought, unaelewa, if this I pay, si tutaacha, but you have a family, you have to feed them, unaelewa, you have things, you have to find, utatafuta kazi ya kufanya. And that itakusaidia. Kama unajua real doing gospel music, unajua wakati umeingia kwa in the ministry, you don't expect to gain money. Wakati unaenda kwa church, uendangi kwa church because unajua utapata mshahara huko. Unaelewa? Unaenda huko kwa sababu unajua umeenda kufanya kudeliver message. Unaelewa? Yeah. So kama mimi nashauri kwa watu wa gospel, kama ni msanii una grow na unataka kuingia kwa gospel, don't think about money first. Unajua ukifikiria about pesa utapotea. Unanielewa? Yeah. Alafu siku unakuja tu kwa gospel because you need money ama because gospel inafanywa. Ni lazima ujue unaenda wapi na mahali unaelekea unaenda kufanya nini na nini na nini nakutana nayo.
Haya, kuna nyimbo ambayo umetoa, it's very new, it's called Marry Me. Well, tuambie kuhusu hii nyimbo manake it's a bit different from your other songs kwa sababu sasa ile ni Injili, ni Marry Me. Tuambie kuhusu Marry Me.
Okay. Marry Me nimeandika because okay, kuna idea labda maybe watu wananiambia, "Can we do us a wedding song? Can you do us a wedding song tunaweza perform hata kwa church when we have weddings ama kitu kama hiyo." So I get that in mind. Ni kitu nimekaa nayo kwa kichwa one year. Okay, of which sikuwa ready kuifanya, but what do they keep on telling me, my fans do this, tuandikie hata kama Tunaweza tukacheza, unaelewa?
Tuandikie nyimbo ya tukifanya harusi.
So yeah, niliandika tu that a message, yeah, something like that. Nikaona wache niwatendee haki.
Okay. Watu wameipokea vipi?
Wamepokea vizuri, wamepokea vizuri sana. Napata message nyingi, anaambia keep going, umefanya kazi nzuri, na nashukuru pia.
Okay. Haya, asante sana kwa kuja. Tunashukuru. Sijui tutaenda na nyimbo gani? Nipokee ama Marry Me? Nipokee, Nipokee.
Yeah.
Okay. Nipokee by SB Denno.